Fundisha chenye inaitwa ujasiri na roho ya huruma. Mr. Speaker, kupata mtu amekufunga jela miaka 8 ukatoka kwa hiyo jela ukamsamea si kazi rahisi. Mr. Speaker, Moi alidetain Mheshimiwa Raila for 9 good years, Mr. Speaker. But after His Excellency Raila left prison, hakufikiria kupunish Moi. In as much as pia walishinda kiti 202, alisema wacheni huyo mzee akafanye nini? Akapumzike, amefanya ya. So mimi Raila amenifunza roho ya huruma. Mtu anaweza kukosea kiasi fulani, lakini roho ya huruma ni roho muhimu sana katika maisha yetu. Vitu mingi kama sio election, kuna election ya 2007 ilienda hivi, Raila akanyang'anywa. Alirudi nyuma akasema Kenya ni kubwa kufanya nini kuliko mimi, wacha Wakenya waendelee na maisha yao, tujenge nchi. So Raila amenifundisha kuwa ili uishi na watu vizuri, hata hapa kwa bunge. That's why nikipiganga siasa narudingi nyuma, because you learn from a senior person ama you learn from experience. Usikuwe tu mtu we kila mara ni vita, ni vita, ni vita, hata unaharibu vitu vingi. Kuwa na roho ya huruma, mtu akikukasirisha, rudi nyuma, ufikirie mara mbili, uanze mwendo wa fresh. And that is only found in the school of Raila Amolo Odinga. Hautapata kwa shule ingine hiyo. Because if you look at most politicians, wameenda sababu ya tumbo yao. Lakini in his fight for the leadership of this country, in his fight for democracy, amedemonstrate kuwa yeye ni mtu na amesamia watu wengi, hata mpaka wale wanamtusi. Raila hajashika mtu akaweka jela sababu amemtusi. Sio sikia Raila ameshika mtu amemtusi akamweka jela. Hajawahi. Anakuangalia tu na ujinga yako anakusamea. Ya pili, Mr. Speaker, ujasiri. Hakuna kitu utapigania nchi bila ujasiri. Hata kwenye ukitaka kitu kuwa na nini? Na ujasiri. Na hizo ni vitu pia utapata tu kwa shule ya Raila Amolo Odinga. Ukiangalia wanasiasa wote wale Raila kuna hapa, si niende anabeba tena anamgeukia, Harakati ya kuwa na pia roho mzuri tena anawasamea, anarudisha pale kisiasa, anafundisha kuwa mjasiri, piganie kitu hivi. So hii mambo, hizi vitu mbili hautapata kwa mtu mwingine kama si Raila, Mr. Speaker. Ujasiri na roho ya huruma. Na kwa hivyo kila mtu ambaye ako hapa ajifundishe kuwa mwenye huruma. Wakati Raila ana travel akienda, the only thing anaweza tuachia tukuwe watu wa huruma kwa wenzetu ambao wanafanya nini? Wanatukosea, because he's the only person. And if you can have another person who you can compare Raila when it comes to forgiveness, come here and tell me today in the political arena. Come and justify that here today. Kuwa kuna mtu in the political space in this country that who has been forgiving leaders apart from Raila Amolo Odinga. Hakuna wengine wananyakua na kuenda na kupotea nayo. Hata kura kinyang'anywa anakuja tunasema tuendelee. Na pia amekuwa mtu mjasiri kwa sasa yake, ukimweka hapa pia anakuonyesha hii ndio njia. Mr. Speaker, acha tuwache na hapo, lakini nakuja kupiga tu siasa moja na Nairobi, Mr. Speaker. Nikimalizia lazima niseme kitu hapa. Sababu ni siasa nyingine pia niguzanga ya Nairobi, Mr. Speaker. Mambo ya gubernatorial race, Mr. Speaker. Ni siasa nzito sana. Nataka kueleza Wakenya hivi. Wale tu wa Nairobi, kuna wanasiasa wanakuja kwa sisi Nairobi. Wacha kuona tu hao unawaona. Bado hao wanachemusha tu siasa. Kuna wengine kazi yao ni kuchemushanga siasa. Tunaona hata ukienda kwa event kuna wale wanafanya curtain raising. Ndio akina Sakaja, wacha wafanye curtain raising. Na wengine hapo. So Mr. Speaker, siasa Nairobi bado ni nzito. Hapa tutakuwa na Sakaja, tunasikia kuna Babu Owino, kuna Tim Wanyonyi, Kidero pia ndio huyo kwa njia anakuja. Watu wengi wanakuja kwa sasa Nairobi. Na nyinyi kama wana Nairobi, msijifanye amjui nani anaweza wasaidia Nairobi. Msijifanye. Na kila mtu ukiongea juu yake unaangalia amefanya nini. Huwezi ukasema mtu anajua kuchinja ng'ombe na hajawahi chinja hiyo ng'ombe.
Kabisa.
So Mr. Speaker, siasa ya Nairobi itaachwa. Wewe kama uko na kura ushago, piga siasa ushago. Mr. Speaker, chenye alitangaza hapa kwa hii bunge yetu, wale wako na kura ya ushago, tunataka kujipanga Nairobi. Sijaita jina ya mtu. Wewe jijue tu huko. Watu wa siasa ya ushago, pigeni, mko na kura ushago, pigeni siasa ya ushago. Wale wako na kura ya Nairobi, pigeni siasa ya Nairobi.
Wacheni kutukuja hapa na kupanga na ukora na kuchukua peni mbili peni tatu kwa wanasiasa tumewasupport na mko na kura za ushago.
Kweli Obiero.
You cannot create an impact where you don't vote.
Kweli.
So mmekujanga hapa tunaonanga tu kama tumenyamaza, sisi si wajinga. Sisi ndio wenye Nairobi. Sisi tuko na kura Nairobi na bado tutawapanga, pigeni tu kelele.
Kweli.
Tunakuja.
Kweli Obiero.
Tunakuja hapo mbele, tutawapanga.
Obiero hapo.
Na tunataka kuwapanga vile mtapangika na mtaitikia mpangwe.
Kweli Obiero.
Hii siasa ndogo ndogo mnapiga hii.
Ya peni.
So Mr. Speaker, as I summarize, nasema wazi. Hii Nairobi tumeiona na tukaangalia, tukapiga kona bila ukabila, bila mambo mingi, bila utoto, na tukafanya udadisi yetu Mr. Speaker. Tukafanya uchunguzi kwa kina Ubaga na tukaangalia tu wazi, na tuogope pia kusema Tim Wanyonyi ndio gavana wa Nairobi 2027, upende usipende. Zoea leo. Zoea, nimekuambia wazi, zoea. Hiyo ndio siasa inakuja. Usipozoea hiyo, panga tu hiyo kabila yako huko. Chukua peni mbili zako kama kawaida, tuliwazoea mnachukuanga.
Kwani wewe umechukua?
So zoea tu na orea, tulia. Kwani wewe nimekuita? Kwa nini unatetemeka? Acha kutetemeka ndugu yangu na flota. Tulia.
Wewe umechukua? Obiero wewe, sasa wewe umevaa nini? Wewe umevaa nini?
So Mr. Speaker, lazima tuseme wazi. If you don't tell these people the truth, Mr. Speaker, siasa ya kabila tuache. And that's another thing Raila ametuachia. Raila si mkabila. Ametufundisha kila mtu anaweza kaa kiongozi regardless of ukabila. So I am telling the people of Jacaranda,
Speaker, spare time.
Mheshimiwa Tim Wanyonyi kwa ballot, upende usipende.
Sawa.
Na kama utaki tutakulazimisha pia upende.
Speaker. Speaker.
Tutakulazimisha pia upende.
Speaker.
So Mr. Speaker, asante sana na Mungu awalinde.
Kwani una